Keni, maana mfalme wa wafalme anakuja. Tumekaribia nyumbani. Wapendwa, nataka niwaambie kina mama pale, tumekaribia nyumbani. Vijana mlioko Ulaya, tumekaribia nyumbani, tumekaribia nyumbani. Wakina baba mlioko pale Ulaya, Afrika, mabara tofauti tofauti mnaotazama, sikiliza nikwambia kwamba ninayo habari njema ambayo jioni ya leo nataka nikwambia kwamba tumekaribia nyumbani. Nyumbani kwetu ni wapi? Katika dunia hii sisi ni wasafiri ambao tunasafiri na tumeendelea kusafiri, japo kuwa inasikitisha wakati tunaianza safari katika kuelekea nyumba yetu itakayotufanya tuishi maisha ya milele. Unajua watu wengi huwa wanasema ya kwamba maisha ya milele ni kaburini. Huo ni uongo na hayo ni maneno ya uongo. Nyumba yetu ya milele ni mbinguni, ni mbinguni ambapo kwamba Kristo atarejea na kufanya mbingu mpya na nchi mpya. Kwa hiyo tumekuwa na safari ya muda mrefu. Nataka nikwambie ya kwamba wewe uliyekata tamaa na wewe ambaye umerudi nyuma, nataka nikwambie tumekaribia nyumbani. Yesu anakuja kutuchukua, kutupeleka katika makao matakatifu. Biblia inasema ya kwamba kutakuwa na ishara mbalimbali ambazo zitaonyesha watoto wa Bwana, watoto wa Yesu, watoto ambao wanampenda Yesu Kristo. Zipo ishara ambazo zitawaonyesha ya kwamba tumekaribia nyumbani. Mchungaji uliyekata tamaa, nataka nikwambie ya kwamba tumekaribia nyumbani, nyumbani, nyumbani tukafutwe machozi. Tumekaribia nyumbani tukafutwe machozi. Kina mama ambao wanalia, wewe mama unayelia, usilie tena, maana tumekaribia nyumbani. Kazana kutembea, kazana kumpenda Kristo, kazana, kazana katika vita ulionayo. Hiyo ndio vita yako ya mwisho, ukavikwe taji katika nyumba yetu ambayo tumeenda kuandaliwa kule mbinguni. Yesu alikwenda kutuandalia makao, atarudi tena. Unajua tumekaribia nyumbani. Mama, kijana uliyekata tamaa, kijana uliyepotelea mbali katika giza, Yesu anarudi tena, maana ishara zote zimekawia, zimekamilika. Zilizokuwa zinaonekana zimekawia, sasa zimekamilika. Sikia, zipo ishara nyingi ambazo Yesu alizitaja.
Wale wanaojiita manabii na wachungaji katika bara letu kila siku wanakuja na mbinu mpya wanazozitumia katika kufikisha ujumbe wao kwa waumini, ikiwemo madai ya kuponya magonjwa na kutoa pepo. Kunao waliodhubutu hata kuwapulizia waumini wao dawa za kuua wadudu, kufanya watu kunywa petroli, kula nyasi, nyoka hai, hadi kuwanyanyasa wafuasi wao kwa kuwagusa sehemu zao za siri, hasa kwa wale wanaotaka kuolewa.
Maybe some of you, you don't believe that this is fuel.
Tla tuka ka bonako.
I'm turning it into pineapple juice.
Ke e fetola go nna pineapple juice.
Oil is upon it.
Mchungaji mmoja nchini Kenya, David Owuor, ameacha watu vinywa wazi baada ya kudai kwamba yeye ndiye aliyeleta COVID-19 au Uviko 19 duniani.
I am the one that brought the coronavirus.
Mimi ndiye nilileta virusi vya korona.
Look how many people died at my words.
Angalia ni watu wangapi walikufa kwa maneno yangu ya kinywa.
Kenya, don't try me.
Kenya, msinijaribu.
Kauli za viongozi wa dini wa aina hii zinaibua kumbukumbu nyingine. Kwa mfano, unakumbuka kiongozi wa kanisa la Inuka Uangaze anayejitambulisha kama nabii na mtume Boniface Mwamposa alivyosababisha mauaji ya watu 20 baada ya kumwaga mafuta aliyoyaita ya upako ambayo alidai yangeleta uponyaji kwa watakaoyakanyaga. Hapo maelfu ya waumini waliojaa katika uwanja wa mpira walianza kukanyagana, hatimaye kusababisha vifo kadhaa na majeruhi. Kwingineko, idadi kubwa ya picha zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii za mchungaji Joshua Talina aliyedai kuwa upako wake utamtoka pindi tu miguu yake itakapogusa ardhi. Hivyo basi, waumini walilazimika kumbeba kwenye migongo yao wakiwa wamesimama au wamelala sakafuni Katika kipindi chote chake cha mahubiri. Huku ni nchini Nigeria. Nako nchini Uganda, Nabii Samuel Kakande, mkuu wa The Synagogue Church of All Nations, taarifa zikaenea aliwahi kuuza kile alichokiita mchele mtakatifu kwa waumini wake kwa dola 14 kwa kilo, ambayo ni zaidi ya mara 10 ya bei ya kawaida. Alidai mchele huo ulibarikiwa na kufanya miujiza unaponyunyiziwa kidogo tu kwenye mchele wa kawaida. Pia anaaminika kuwa na nguvu sana na hakuna anayeweza kumshinda haswa katika ndondi za kiroho.
Power of God has touched this brother from South Africa. Behold.
Hata hivyo, Kakande alikana tuhuma hizo za kuuza mchele na kuwataka wenye ushahidi kujitokeza. Nchini Zimbabwe, mchungaji mwingine anayejiita Nabii Ishmael alishtakiwa baada ya polisi kuvamia boma lake ambalo alikuwa akiongoza dhehebu la kidini lenye wafuasi takriban 1000 na kukuta watoto zaidi ya 250 waliokuwa wanatumishwa kama vibarua. Makaburi 9 ya watu wazima pia yalipatikana na mengine 7 ya watoto. Mafunzo ya mchungaji huyu yanataka kufanana na yale ya dhehebu la mhubiri tata Paul Mackenzie wa Shakahola kule nchini Kenya, ambaye aliwaaminisha wafuasi wake kwamba wasipokula wangeokolewa na kukutana na Yesu Kristo, na hivyo kusababisha vifo vya mamia ya wafuasi waliokufa kwa njaa.
Ingia Michael hapo.
Haya ni baadhi tu ambayo yameweza kufahamika. Pengine kuna makubwa zaidi yanayoendelea ambayo hayajulikani. Lakini Waswahili wanasema akili za kuambiwa siku zote changanya na zako. Wananiita Mhenga Mtundu, lakini wewe ukiniita Kevin Phillips Momanyi taitika.
Nenda uchukue maji robo kwenye ndoo, weka kwenye ndoo, mimina matone machache, nawa miguu. Utapata biashara nyingi sana ambazo zitakuwa kunasafiri kwenda nje ya nchi. Lakini utamsaliti sana mume wako, na kuna uwezekano wa 90% utakuacha.
Alitabiri mwenyewe Yesu,
Siku ukimwacha tu unafilisika. Nataka piga magoti hapa nikuombee.
alitabiri mwenyewe Masia, akasema siku za mwisho,
Wewe ulimuingilia mwanamke sehemu zake za kinyume na maumbile.
akasema siku za mwisho
Sasa ukifanya hivyo tu kwa karama ulionayo wewe, sababu wewe una karama kubwa sana ya Mungu kukuonyesha vitu vinavyokuja kwenye maisha yako.
wengi watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo, watafuata roho za mashetani.
Toka ulivyofanya hilo jambo ndo huoni tena. Zamani tulikuwa tunaona vitu na ukisema vinatokea. Kwa nini sasa hivi vimekata?
Wengi wameshatekwa na hizo roho kwa kufuata miujiza, wameshatekwa kwa kufuata miujiza, wameshatekwa.
Turudie tena. Wewe kinachoharibu uchumi wako, kuna dada ulimpa ujauzito ukakataa mimba akaitoa. Unakumbuka?
Hizi ni siku za mwisho,
Kuanzia hapo ndo uchumi wako umeharibika. Nenda ubadili hizi nguo sasa hivi. Njoo nikusafishe humu ndani.
uchawi tunauona wazi,
Utafanya kitu utaiona pesa unaingiza nyumbani.
watu wanauziwa mafuta,
Nimekwambia ulifanya nini wewe? Unakumbuka?
wanakanyagishwa mafuta,
Ulikataa mimba na mtoto. Ukamfanya dada watu akatoa mimba.
wanabebeshwa na maji,
Lala pale. Lala pale.
wanabebeshwa na chumvi, wanabebeshwa sabuni, wanatoa pesa zao, wanabebeshwa maji ya maiti. Aye. Jamani, jamani, uganga huo tumevamiwa kanisa, uchawi huo, wanauza mafuta, uganga huo, wanauza na sabuni, uchawi huo, wanauza vitambaa, uganga huo, wanauza hata chumvi, uchawi huo, wanajiita mitume, uganga huo, wanajiita manabii, uchawi huo.
Kuna mtu alikopesha mzigo wake haujawahi kumpa hela.
Sikilizeni wa Tanzania na dunia kiujumla,
Hapo wewe unataka upate hela. Nenda simama hapo.
Bwana amenipa upanga katika nyakati hizi za mwisho.
Nawa. Nawa hiyo package. Nawa yote.
Najua ninawindwa, ninatafutwa kuuawa kwa sababu ya ujumbe huu, lakini nataka nikutangazia kwamba hatujainuliwa nabii bado, hatujainuliwa mtume bado.
Nawa yote ishi. Utaona sasa utapata hela sana sana. Yaani kabla ya mwezi huu, mwezi wa 12 haujaisha, pesa utakayoipata ndio ambayo ungeipata Januari mpaka mwezi huu.
Hawa tunaowaona wote ni manabii wa michongo, ni manabii kutoka kuzimu,
Wewe unanyonyesha watoto wa misukule.
Kimbia chooni hebu wa mama watatu kimbieni na huyu mkamwangalie jinsi anavyonyonyesha. Leo kanyonyesha asubuhi.
Wanatumia vitu mbalimbali.
Nenda na wamama hapo.
Lakini kama wanatumia jina la Yesu hawafanikiwi chochote kwa sababu Bwana umeitwa na kuzimu kuja kuliharibu kanisa.
Mama hapo inuka. Ukinyonyesha watoto wa misukule huwezi kuwa na uchumi.
Kama wangelikuwa ni manabii wa kweli,
Huyu ndo ananyonyesha misukule.
wangelisema na kutabiri katika nyakati za corona.
Umeona, eh? Sasa kuanzia leo utashika pesa.
Dunia ilipokuwa inatikisika, lakini ilipofika wakati wa corona walifyata mkia kama koko.
Kuna mtu alikupa ujauzito wake ukamdhulumu hiyo mimba.
Lakini Yesu alitutahadharisha akasema, tutakapowaona hao tuwaepuke, maana ni manabii kutoka kuzimu.
Eh? Eh? Umempa mtoto wake. Kwa nini ulimdhulumu mimba yake?
Ni siku za mwisho, tusimame katika neno tunapotaka kuona Mungu.
Eh? Asia. Ulishawahi kuona kitu kama hicho ananyimwa mwenye nacho?
Jamani, jamani, uganga huo tumevamiwa kanisa, uchawi huo, wanauza mafuta uganga huo, wanauza na sabuni uchawi huo, wanauza vitambaa uganga huo, wanauza hata chumvi uchawi huo, wanajita mitume.
Hasira. Basi ukipata nyingine akikupa mwingine njoo nipe mimi kama ni hasira. Utakutana na mtu ambaye atakupa biashara ya magari. Sasa marufuku kumsaliti mume wako kwa sababu wewe ni mruzi mmoja tu.